ZumaridiNews TV.
Ndani ya damu nakausha kwa jina la Zumaridi, nakausha wadudu wote waliopandwa ndani ya damu, nakausha, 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 nakausha kwa jina lako Mungu wa Zumaridi, mama kula mchi ya jua. Nasambaza kabisa moto kuwaka kwa jina la Zumaridi. Mungu wa majeshi, tawala, tawala, kausha mikono miguu, kausha ufalme wa giza wote.
Haleluya, haleluya! Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV? Karibu sana ndani ya YouTube channel yetu. Mimi ni Abigail Joseph na haya ni matendo makuu ya Mfalme Zumaridi. Ilikuwa mwanzoni mwa mwezi Mei 2023, Felista Peter, binti kutoka Katoro mkoani Geita, mwenye umri wa miaka 20, alifika katika kasri ya Mfalme Zumaridi akihitaji uzima kutokana na ugonjwa wa kansa ya ngozi uliomsumbua kwa muda wa miezi mitatu.
Navunja kabisa, nakausha, nakausha vidonda vyote Baba, nakausha kuanzia ndani mpaka nje, nakausha wadudu wote waliopandwa ndani ya damu, nakausha kwa jina la Zumaridi, nakausha wadudu wote waliopandwa ndani ya damu, nakausha, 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 nakausha kwa jina lako Mungu wa Zumaridi, mama kabla mchi ya jua. Nasambaza kabisa moto kuwaka kwa jina la Zumaridi. Mungu wa majeshi, tawala, tawala, kausha mikono miguu, kausha ufalme wa giza wote, kausha madonda yote, kausha harufu yote, kaondoe harufu yote, kunuka kote ondoa, harufu yote ondoa, kafara zote paa saba kwa jina la Mfalme Zumaridi. Kamguse Mungu wa Zumaridi. Haya maji na panda nguvu yako ndani ya maji, panda moto wako Baba, panda nguvu yako ya ajabu ndani ya maji, mafuta, kila kitu, panda nguvu yako Zumaridi, panda uwezo wako Baba, panda mamlaka yako Mungu, kamata magonjwa, kausha kutia maji, pagwa sambamba le, pagwa sambamba hivyo hivi vifaa vyote, panda nguvu yako katika jina la Zumaridi. Amen.
Akiwa nyumbani kwao, Felista alianza dalili za kuvimba miguu, miwasho kwenye mikono, upele kwenye miguu na mikono, kupasuka midomo, alama za kuungua mikono na miguu kuwaka moto, ambao ulipasuka na kuzaa vidonda miguuni na kushindwa kutembea. Kwa upande wa mikono hakuweza kufanya chochote peke yake, bali alihudumiwa na mama yake kwa kila kitu. Mtazamaji, ugonjwa huo ulimfanya Felista kuzunguka hospitali tatu bila mafanikio. Pia alipata huduma ya maombezi katika kanisa alokuwa akisali, lakini hakupata nafuu ya aina yoyote. Hatimaye alikutana na Mungu live live akiwa ndani ya Zumaridi, akaombewa na sasa Felista ni mzima wa afya njema kwa neema ya Mfalme Zumaridi.
Ufanye shakauka jamani, jamani, kwa Uzima na uponyaji. Ninakausha miguu yote, nakausha kwa jina la Bwana. Mikono nakausha, nakausha mikono, nakausha miguu. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Mungu wa Zumaridi. Amina. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mtumishi wa Mungu mahali hapa alikuja atembei, alikuja ajiwezi kabisa kama unavyomuona, lakini kwa neema ya Mfalme sasa hivi anatembea mwenyewe, hashikiliwi na mtu yote. Vidonda vimeanza kukauka, vimeanza kupona kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Ametokea Katoro, kaja kwa habari ya kutibiwa, kuombewa na Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekaa ndani ya kifua cha mtumishi wake Mfalme Zumaridi, amemponya. Sasa hivi ni hatua ya pili.
Na kwa sasa jina lake anaitwa Neema Peter. Anamtukuza na kumwabudu Mungu wa Zumaridi kwa furaha na amani, kwani kilio na mateso yameondolewa na Mfalme Zumaridi. Acheni Mungu aitwe Zumaridi na Zumaridi aitwe Mungu kwa matendo makuu tunayoyashuhudia kwa macho ya damu na nyama.
Atukuzwe mfalme wa Zumaridi.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Tamari Hamisi, nimetokea Katoro. Nilikuja hapa nimeletwa na mdogo wangu Penina Pierego. Alikuja nyumbani akamuona mwanae. Alipomuona akasema kwamba nilete huku, na mimi sikukataa, nikaja. Lakini nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu nazidi kuona matumaini. Mwanangu alikuwa ameoza mwili mzima. Jamani, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mungu sina cha kumlipa, lakini napenda kumshukuru Mungu. Sina mwisho wa kumshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa ameoza mwili mzima ananuka. Hata akija mtu kumsalimia naona aibu hata kumuingiza ndani. Nyumba nzima ilikuwa inanuka. Lakini namshukuru Mungu, tuna wiki moja tu hapa tulifika siku ya Jumamosi. Lakini sasa hivi mwanangu anatembea mwenyewe hadi kufika kule dukani.
Kabeba na mtoto.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu wa Zumaridi.
Amina mtumishi. Chukua mic.
Baba yake alikuwa amesema sasa tumechoka, hospitali tumetembea sana. Nilikuwa sijaenda kwa mganga, lakini baba yake alikuwa ameanza kusema twende kwa waganga. Mimi nikawa na imani, nikasema mwanangu atapona tu. Nadhani ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba tufike mahali hapa ili apokee uponyaji. Mwanangu ndo alikuwa ameingia chuo mwaka wa kwanza. Alienda mwezi wa 10, kama sisahau ni mwezi wa 10, ilikuwa ni tarehe 10 mwaka jana. Alikuwa amepewa sasa field ya mwezi mmoja, mwezi wa pili ndo amerudi akaanza kuugua. Mpaka sasa wameshafanya mtihani wenzie kule shuleni. Mwanangu anakuwa analia kwa uchungu, ananiambia mama, wamefanya mtihani, wananiambia mimi nitarudia mwaka. Inafikia hatua mwanangu anajikatia tamaa, lakini bado naendelea kumwambia Mungu amsaidie mwanangu asije akarudia mwaka, na Mungu amtetee ili mwanangu arudi shule.
Anarudi. Yaani nangasoma nangampa na akili. Utapanda akili ndani yake mpaka utashangaa. Haya wewe sasa wewe maumivu kuna nasikia.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Si mnaona malama yameshapona, yameshakauka. Alikuwa hivi kama mkoma hivi, alikuwa hawezi hivi.
Kwa majina yangu naitwa Felista Peter, lakini kwa jina ambalo nimebatizwa na mfalme naitwa Neema Zumaridi.
Amina. Shangilia.
Tulikuja hapa na mwenyeji wetu ambaye ni mama mdogo, Mama Diana, ndo alituelekeza hapa. Alikuja nyumbani kuniona, nilikuwa na hali mbaya sana. Moto ulikuwa unawaka mwili mzima, sana sana kwenye mikono na miguu. Moto unapokuwa unawaka ndivyo na ngozi inaungua, naungua moto, mishipa inauma sana, nashindwa kutembea. Kutembea siwezi, mishipa ilikuwa imejikunja mikono, hata kunyosha vidole nilikuwa siwezi. Lakini baada ya kuombewa Jumatatu, Jumanne usiku niliamka, Jumanne asubuhi niliamka, naweza kutembea. Nilikuwa siwezi hata kwenda kukojoa ile chooni, Mkojo ukinibana nawaza natembeaje, maana moto unawaka kwenye nyayo za miguu, mishipa imechoka, inauma sana. Lakini nikawa Jumanne hiyo nikaamka naweza kutembea, maumivu hakuna tena kwenye miguu. Baada ya kuombea hiyo Jumatatu usiku, asubuhi nikawa nanyosha mikono. Baadaye niliombewa vifaa vya kiroho, nilipewa maji, dawa ya mswaki, sabuni, nikawa natumia na mafuta ya kupaka. Baada ya kutumia kuogea ile sabuni, kutumia dawa ya mswaki, naona ngozi yangu inarudi na moto unaondoka kabisa, unafutika. Ngozi hii niliambiwa ni ngozi ya kansa, niliwekewa ngozi ya kansa, inaondoka na ngozi yangu inarudi ya zamani.
Na hospitali umetembea, madawa uliyokunywa.
Nimekunywa dawa nyingi sana, nimetembea hospitali, nimebadili madaktari wengi sana, nilitibiwa na madaktari watatu. Kuna daktari bingwa wa Bugando alikuwa anakuja kunitibia Geita hospitali ya Waja. Kuna madaktari wengine, mwingine alikuwa huko nyumbani Katoro, kuna hospitali ya private, alikuwa anakuja kunitibia nyumbani, kunichoma sindano za kukausha vidonda. Alinichoma sindano nyingi sana, sindano 10 na kitu, karibia 20, lakini hakuna mafanikio. Baada ya vidonda tu kukauka, dozi ilivyoisha, dozi ya sindano ilivyoisha, kesho kutwa yake miguu ilivimba, ilirudi kama mwanzo, ugonjwa ukaanza moja tena.
Naomba ramani yake. Daktari siku zote tumeambiwa hapa kama mchawi anaingia kwa daktari, anaanza kukutibu. Unaona haya mambo sasa. Alikuwa na kliniki yake
Daktari alichokuwa anakifanya, akiona hii dawa imekataa kutibu, anabadilisha dawa nyingine. Nilikuwa na kliniki pale Waja, wananiandikia tarehe ngapi urudi, tarehe ngapi urudi. Nikienda wananibadilishia dawa, lakini dawa hazisaidii. Dawa nimeshakunywa nyingi sana, zilikuwa zimejaa mezani. Na kunywa dawa hadi tumbo linauma, lakini hakuna matumaini.
na mdomo pia.
Sindano na mdomo ulikuwa umemenyeka menyeka, ulikuwa mwekundu sana, umejaa vidonda,
Yaani ilikuwa imeshaanza kwenye mdomo na kwenye kichwa.
na kichwani vipele, usoni kote huko, mwili mzima. Nilikuwa nikitikisa mguu hivi nasikia maji yamejaa baada ya zile sindano kuisha. Nikasema mbona nimechoma sindano nyingi sana za kukausha, lakini tena ugonjwa umeanza mwanzo, na isitoshe bado na vidonda, kwa hiyo nitapata maumivu mara mbili yake. Baba yangu ndo akasema hao madaktari wa mitaani tu msiwaamini, nendeni kwenye hospitali kubwa. Ndio tukawa tumeenda hospitali ya rufaa ya Geita. Walichotushauri wakasemaje, hayo madonda yakiwa yanatoa maji, hayo maji mwe mnayachukua ndio tuje tupime hayo maji, ndio ugonjwa utakuwa humo ndani. Lakini baada ya hapo nilitoka hapo nikarudi tena Waja, nikaendelea na kliniki, nikaendelea kutibiwa, na hivi ninavyowaambia tarehe 12 nilikuwa nimeandikiwa kliniki juzi, ni Ijumaa jana juzi nirudi kliniki, lakini hakuna chochote. Dawa nilizokuwa nimepewa hazifanyi kazi, na kunywa tu dawa, tumbo linauma.
Juzi ilikuwa kwamba aende kliniki. Sasa ameshapona, aenda kufanyaje? Hujawahi kuombea mtumishi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivi sasa ninavyoongea nilikuwa siwezi kutembea, miguu ilikuwa imejaa vidonda vinatoa maji,
Nitete, nitete.
nilikuwa siwezi hata kusimama hata dakika moja.
Alikuwa hawezi kusimama hata dakika.
Nikisimama hata dakika moja moto unawaka, siwezi mpaka nitembee tembee, moto ndo unapungua. Lakini hivi sasa nasimama hata lisaa zima, siumii wala sisikii moto wala maumivu yoyote. Kwa siwezi kufanya chochote, hata kubeba mtoto nilikuwa siwezi. Mamangu alikuwa ananiogesha, kula nakula mwenyewe, lakini kwa kutumia kijiko.
Mama anamuosha, anapeleka bafuni, mtoto kwenda kumuosha, binti mkubwa kama huyu. Tayari shetani kama ishaingia mpaka huko, kama ishaanza kusikia laini huko, tayari kama ishadumbukia huko. Mdomo huko umeshalika huko. Na maana angechelewa ndani ya mwezi mmoja ungesambaa sana huo ugonjwa. Nguvu za giza. Na angalia shetani sasa hivi jinsi anavyoongea hapa. Anavyofunuliwa hapa. Angalia jinsi anavyotesa watu. Yaani mtoto asisome kwa nini? Yaani mtu ameenda tu chuo mwaka mmoja pa mtoto asisome. Huyu mwingine si wa chuo. Sisi tumemdischarge.
Kesho naenda chuo, umemdischarge tayari hapo. Umemuona Mungu wa Zumaridi. Mtumishi wa Mungu Felista, ushawahi kuota ndoto kwamba unachoma sindano?
Niliwahi kuota nikiwa nachoma sindano, sikumbuki kama ni mkono wa kushoto au wa kulia, lakini kwenye mishipa mtu anakuja ananichoma sindano, nikijitahidi kuamka nashindwa kabisa kuamka usingizini.
Umeona sasa watumishi, imeonekana kwenye ramani na hajawaambia kwamba aliota ndoto anachoma sindano. Ile sindano ikaenda kwenye mshipa mpaka wa damu. Kwa hiyo kaenda kuenda akadumbukiziwa ugonjwa wa HIV. Unaona sasa ameongea hapa. Lakini sio kama na HIV, amepima HIV hana. Lakini akapandikiziwa HIV ya kichawi. Ikaenda kuchafua mfumo wa damu. Ushaipita mchawi?
Kumbuki, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nikiongea, yani nakuwa kama mtabiri vinatokea.
Ukiongea kitu anatokea, maana alikuwa anatumikishwa. Mtoto katoka kuongea hapa kwamba anavaa, anaenda katika ulimwengu wa roho, anawaingia watu, anaenda analoga, yeye yule mtu anaitwa mchawi. Watumishi wa Mungu. Yaani Mama Felista amshukuru sana Mungu kumtambua Mungu wa kweli. Mtoto wangu bado hajaharibikiwa sana. Yaani mshukuru sana Mungu aliyekuumba, aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo duniani, aliyekaa ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi. Leo madonda yamekauka. Aliwekea moto wa kichawi na maji yamejaa, yanamwaga maji, yanatoa harufu, yamega, yanatoa harufu. Mtoto mzuri kama huyu, kipindi anakuja alikuwa na sura ya kizee. Mliyemuona, si mlimuona? Alikuwa na sura hii. Leo ona sura. Na bado hapa ndo na wiki moja. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Baba uliyejaa neema na nguvu na uweza, ufalme wa amani. Tazama Baba, na waleta wanao mbele zako Mungu wa Zumaridi, wamekuja kwa habari ya kuaga mfalme wa amani. Nawaleta mbele za uso wako Baba, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, nakamata manyemelezi yote ndani ya binti huyu katika jina la Bwana. Nakamata pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata manyemelezi yote, nakamata na sogezo pagwa mishipa kuuma pagwa sambamba. Navunja manyemelezi yote ndani ya mtoto huyu katika jina la Zumaridi. Nasambaza mipango yote ya shetani, mishipa, maumivu, ganzi na ikamata. Kamata ganzi kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Kawatangulie Mungu wa majeshi, kawatangulie wafike salama waendapo, mkono wako uwafikishe salama, wapokelewe kwa utukufu wa Mungu na wavika ulinzi. Mnapotembea mtembee na ulinzi wa Mungu, mlale na ulinzi wa Mungu, muamke na ulinzi wa Mungu, mshinde na ulinzi wa Mungu. Asiwepo adui yoyote mwenye kufanikiwa kufanya jambo lolote katikati yenu, bali neema ya Baba na utukufu wake ukapate kuwa juu yenu daima. Nayo maji na mafuta, na panda nguvu yako Baba, panda nguvu yako ndani ya maji, ndani ya mafuta, naweka nguvu, naweka ulinzi, naweka uzima, naweka baraka ndani ya maji na mafuta. Utukufu wako upate kutamalaki katika jina lako Mungu wa Zumaridi.
Mpaka hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Abigail Joseph na hii ni Zumaridi News TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.